The God's times.
Wewe kuwepo hapo ulipo.
That is where you are.
Tambua nyakati za Mungu.
You have to recognize the God's times.
Kwa nini wewe uko Mtwara?
Why are you at Mtwara?
Kwa nini uko kwenye hiyo kazi?
Why are you in that work?
Kwa nini uko hapo?
Why are you here?
Kwa nini umeokoka?
Why are you saved?
Unajua kuna sababu.
You know there are reasons.
Unajua kuna watu hawaelewi.
You know some people do not understand it.
Hawaelewi kwamba kwa nini ameokoka.
They don't understand that they don't know why are they saved.
Anafikiria ni kawaida.
They think that is the ordinary thing.
Au kwa nini amekuja hapa kanisani?
Or why have they come here at the church?
Lazima utambue nyakati za Mungu.
You should recognize the God's time.
Na hili ni tatizo.
And this is the problem.
Wengi hawatambui nyakati za Mungu, kwa nini wako mahali hapa.
Most people do not understand and recognize the God's time, the reasons that's why they are here.
Kwa hiyo wamestarehe.
Therefore, they have just stayed idle.
Wako ofisini, amekaa pale, amekalia kiti.
They are at the office sitting on the chair.
Anajua amekaa kwa kawaida kwa sababu amesoma, amefanya.
They just think as if because of the education, it's an ordinary thing to them.
Lakini Mungu amekuweka hapo kazini kwa makusudi na mpango wake.
But God has such at that work you are doing because of His will and His special purpose.
Unajua tatizo hili lilikuwepo kwa Esther.
You know this problem was there at Esther.
Esther alikuwa ni Myahudi aliyeokoka sawa na wewe na mimi.
That Esther was a Jew who was born again just like you and me.
Mungu alifanya muujiza.
God did a miracle.
Malkia Vashti kule kwa mfalme Ahasuero,
The Queen Vashti, who was married to King Ahasuerus,
alipomfanyia jeuri mfalme Ahasuero,
when she did rude to the king, she rejected the call from the king.
alikataa alipoitwa. Lakini Mungu alisababisha makusudi Vashti aingiwe na kiburi,
But God did it purposely
ili Mungu amweke mtu wake.
so that God can search his people.
Mungu amesababisha hayo unayokutana nayo
God caused all the things you have encountered
ili wewe ukae kwenye nafasi hiyo, na wala sio kwa bahati mbaya.
so that you can sit to the position. And it's not because you have I mean, unfortunately.
Sikiliza, Esther hakutambua hayo.
Listen. Esther did not recognize them.
Hakujua kwamba kuna mpango wa Mungu juu ya taifa lake.
She didn't know that God was a plan for his nation.
Kwa hiyo hata wewe kuwekwa kwenye hiyo nafasi,
Therefore, even you to be in that position,
hata wewe kuokolewa, kuna makusudi ya Mungu.
though you are born again, there is a special purpose of God.
Hata hayo unayopitia, nisikilize, ni mpango wa Mungu.
Those all things you encountered, it's the God's plans.
Kuna somo moja wakati nasoma chuo cha Biblia nijifunza,
When I was reading there at the Bible college, I learned one of the lessons that God behind the things.
Mungu nyuma ya mambo. Hata kwenye mabaya Mungu yupo.
Even in evil things, God is there.
Mara nyingi tunapoona mabaya
Most times when we see some evil things,
tunaona Mungu ametuacha.
we think as if God has abandoned us.
Nisikilize mchana wa leo, Mungu hajakuacha kwenye haya mabaya, kwenye magumu unayopitia, Mungu yuko hapo hapo na ana mpango na wewe.
Listen this afternoon. God hasn't abandoned you. In all the evil you are passing, in all the difficulties you are passing, God is there. And He has a purpose for you.
Ndio hilo.
And that is all.
Kwa hiyo Esther hakujua
Therefore, Esther didn't recognize it.
nyakati na majira ya Mungu kwa kusudi gani amemweka pale.
The time and the time of God is the reason that's why he was sent to the palace.
Wakati nasoma hizi sura za kitabu cha Esther,
When I was reading the chapters of this book of Esther,
Mungu akawa anasema na mimi juu ya watoto wa Mungu
God was speaking to me about his children.
kwamba hawatambui nyakati za Mungu na majira, kwa nini ameweka pale,
That the children of God don't recognize the time and the times of God.
na wamejisahau.
And they have forgotten themselves.
Yaani wamejisahau kabisa,
They have forgotten themselves.
wamejisahau.
They have forgotten themselves.
Sasa Esther hakujua mpango wa Mungu juu ya maisha yake,
Therefore, Esther didn't know the God's plan upon her life.
kwamba Mungu amekusudia kupitia yeye Israeli waokolewe,
That through her Israel might be saved.
kwa sababu kulikuwa na mtu mmoja anaitwa Haman.
Because there was one man who was called Haman.
Alipanga mpango mbaya juu ya Wayahudi,
He had an evil plan against the Jews.
kuua Wayahudi.
To slay all the Jews.
Jamani, haya mambo ya mauaji
You know, these things of slaughter and slaying.
hayakuanza leo, ni roho ya shetani.
This is the Satan spirit.
Ndio maana hata tunapoona matukio
This is why, though we see some evil events occurring,
tusilaumu uongozi.
we have not to blame to the leadership.
Ni kazi ya shetani, anafanya kazi.
That is the work of Satan.
Sikiliza, wengi hawaelewi.
Listen, most people don't understand it.
Shetani huwa anaweka mawakala katika kila maeneo.
That Satan sets his agents in every area.
Sasa huyu Haman alikuwa ni adui wa Israeli.
Therefore, this Haman was an enemy of Israel.
Tukasome maandiko machache.
Let's read the scriptures.
Esther sura ile ya 4 Mstari wa 12 hadi wa 14, msomaji wangu mzuri anisomee kwa sauti.
Esther chapter 4, verse 12 to 14.
Tamaliza kwa wakati kabisa.
We'll end up just at the right time.
Msomee haraka haraka pale kwa sauti kubwa ikiwezekana.
Please read it quickly with a loud voice.
Esther sura 4 mstari wa 12 hadi 18.
Nasoma kama ilivyoandikwa Esta sura ya 4 mstari wa 12 hadi 18.
14.
Hadi 14 hadi 18. Biblia inasema,
12 mstari wa 12 hadi 18.
nasoma.
14, sorry.
Biblia inasema, basi wakamwambia Mordekai maneno ya Esta. Naye Mordekai akawaagiza wampelekee Esta jibu la kusema, wewe usijidhanie kuwa wewe utaokoka nyumbani mwa mfalme zaidi ya Wayahudi wote. Kwa maana wewe ukinyamaza kabisa wakati huu, ndipo utakapowatokea Wayahudi msaada wa wokovu kwa njia nyingine, ila wewe utaangamia pamoja na mlango wote wa baba yako. Walakini ni nani ajuaye kama hukuujia ufalme kwa ajili ya wakati kama huo?
Amen.
Amen.
Tafsiri wangu asome.
From the book of Esther chapter 4, verse 12 to 14, the word of the Lord says, And they told Mordecai what Esther had said. Then Mordecai told them to return answer to Esther, Think not that in the king's palace you will escape any more than all the other Jews. For if you keep silence at such a time as this, you and your father's house will perish. And who knows whether you have not come to the king.
Ukasoma hilo sura ya kwanza hadi hiyo ya 4,
You can read from chapter 1 to that chapter 4.
maisha ya Wayahudi wakati wakiwa uhamishoni.
The life of Jews
Mungu aliwapeleka kwa makusudi ili ajitwalie utukufu.
that God sent them to Babylon so that to take the glory.
Unajua Mungu huwa anasababishaga magumu ili utambue kwamba ni Mungu.
You know, sometimes God is the causative of the difficulties of process.
Tafakari kwa habari ya maisha ya Yusufu.
Meditate of the life of Joseph.
Ukisoma Mwanzo sura 39 hadi 44,
If you read from Genesis 39 to 44,
utaweza kuona maisha ya Yusufu kwamba ni utaratibu wa Mungu kumpanga mpaka aende Misri
it can be brought to Egypt
ili awaokoe Israeli, kwa sababu Mungu anaona mbele.
so that to deliver the Israelites. Because God sees forward.
Unajua Mungu anajua maisha yako
You know that God knows your life.
kwamba mwakani utakuwa nani
That who are you going to be next year?
au mwezi ujao utakuwa nani.
Or whom are you going to be next month?
Kwa hiyo hata mtu akikudharau usijali, akikupuuza, akikudharau, wewe usibabaike, hujui kesho yako itakuwaje.
Therefore, if someone despises you, just ignore him. If someone despises you, if someone despises you, do not be disturbed. You never know what will be your tomorrow.
Sikiliza, mimi hata mtu kama ananipuuza, ananidharau,
Listen. You know, to me, if someone despises me, he has not created me.
hakuniumba yeye, hakuniita yeye, kwa sababu ninamjua aliyeniita.
He has not created me. Because I know the one who has called me.
Kwa hiyo hata wewe pia Mungu amekuita kwa makusudi.
Though if it is to you, that God has called you for a special purpose.
Hata watu wangesema mabaya
Though people can speak evil and good, I mean evil things to you, upon your life.
juu ya maisha yako, nisikilize, Mungu anajua kesho, kesho kutwa, mpaka mwaka ujao.
Listen. God knows tomorrow and the day after tomorrow and the next year.
Hata kama anakucheka leo, lakini Mungu anajua.
Though they laugh at you today, but God knows.
Nani alitegemea Esther atakuwa malkia?
Who expected that Esther could be a queen at the palace?
Tena alikuwa amelelewa na mjomba wake Mordekai
Though he was raised by her uncle Mordecai.
wakati akiwa kule utumwani.
When they were there at the enslavement, she was raised there by Mordecai.
Amelelewa vizuri. Ndio maana sisi wazazi na walezi
This is why we guardians, the parents,
tunapokaa na watu tuwalee vizuri.
we have to raise these people who are living with us.
Huwezi kujua kwamba kesho ndio waziri mkuu au rais wa nchi huyu.
You never know that he might be the prime minister or the president of this nation.
Wewe mtu unamfanyia mabaya leo, kama sio ndugu yako au unakaa naye,
You are doing evil to that person today. If not your brother, you are living with him.
lakini hujui kesho atakuwa nani.
But you never know who is going to be tomorrow.
Ndio maana hata kama ni mfanyakazi wa ndani,
That's why if he is a housemate, you have to live with her or him in a good way.
kaa naye vizuri, hujui kesho atakuwa nani.
You never know who is he going to be tomorrow.
Inawezekana huyu ni waziri mkuu.
It might be he's going to be the PM, Prime Minister.
Sikiliza, hata walioko kwenye madaraka hawakutegemea wakuwa kwenye madaraka,
Listen. Those who are in position, they didn't expect it to.
lakini Mungu aliona kwamba wao watakuwa nani mbele.
But God knew that who are they going to be next times.
Mordekai angekaa vibaya na Esther,
If Mordecai would live in evil ways with Esther, he will not have favor like she had.
asingepata upendeleo aliopata Mordekai
I mean, he had.
kupitia huyu mpwa wake.
Through his, I mean, her niece.
Listen.
Sasa ukisoma hapa, mpoe Mordekai alipoingia ikulu,
If you can read there, when the Mordecai's niece, when Esther entered the palace, what happened?
huyu alipoingia, Esther alipoingia ikulu, mpwa kilichotokea ni nini? Akafika ikulu,
She went there at the palace.
amekuwa malkia, ana wafanyakazi kila kitu, anakula vizuri, hakuna shida, anakaa vizuri, yana na starehe, anatuma watu njoo huko, njoo huko, anakuja njoo huku, nenda huku.
She has already been a queen. She had the servants there. She was eating well. No problem. She just sat there. She was living exactly, sending people to go here and there, come here. Wherever sent there, here.
Kumbe nyuma yake kuna mipango
Behind there, there are some plans
ya kuuawa yeye na pamoja na ndugu zake.
to slay her and all the Jews.
Umeandikwa waraka wa kuwaua Wayahudi wote.
There is a document written so that to slay all the Jews.
Mordekai akapata taarifa,
Mordecai got the news.
akaenda kumwambia Esther, bwana, kuna mpango huu.
She went to Esther. There is this evil plan.
Akamwambia, we mjomba, nini bwana, haiwezekani,
She said, "Uncle, what are you saying to me that it is impossible?
hatuwezi kuuawa, wewe hakuna kitu kama hicho.
We can't be killed. There is nothing like that."
Ndio watu walivyo, wakifanikiwa,
That's the way people are. When they are prospering, they succeed.
wakila, wakishiba, mambo yanaenda vizuri.
They eat here. Things are moving well.
Tukiwaambia tuombe, tuwaambie tufunge, tuwaambie njoni kanisani, kwamba kuna magumu yanakuja, kuna moto unakuja, kuna mateso yanakuja.
If we tell them we have to pray, if we tell them we have to fast, if we tell them they have to come at the church, there are some difficulties coming before us. There is a fire coming before us. There are persecutions coming before us.
Anasema mchungaji, we nini?
Saying, "Pastor, what are you saying?
Hamna kitu kama hicho.
There's nothing like that."
Baadaye Mordekai akarudia tena,
Therefore, later on, Mordecai repeated the same.
akamwambia nendeni mkampe ujumbe huu,
He told them they were to send this message to Esther.
asifikirie kwamba yeye kwa sababu yuko ikulu atapona,
She has to think that because she is at the palace, she will be safe.
kwa sababu yeye ni Myahudi.
Because she's a Jew.
Kwa hiyo huo waraka, barua ikipitishwa,
Therefore, if that document will be signed, that has already signed, it will also concern her.
iliyopitishwa itamuhusu na yeye. Manake nini hapa?
That means, what are we learning there?
Tunajifunza nini? Tunapoambiwa mambo ya Mungu tukiyapuuza,
When you are told about the divine things and you despise them, do not blame anybody.
usimlaumu mtu, yatakupata.
And you are going to face it.
Leo kwa ndugu yako, kama huwajibiki, sidhani kama utapona.
Today to your brother, if you are not responsible, and I don't think that you'll be rescued.
Kwa mfano mambo yanayotokea,
Imagine the things that are happening right now.
watu wanalaumu.
People are just complaining.
Sikilizeni, sio wakati wa kulaumu, ni wakati wa kanisa kuingia kwenye maombi,
Listen. This is not time to complain. It's now the time for the church to enter in prayers.
kuambia Mungu, angalia, tumepangiwa kuuawa,
To tell God, look that there are some programs, some evil things to slay us.
maana wamepanga kutuua.
Because they've planned to kill us.
Watu hawafurahii juu ya amani ya Tanzania.
People are not happy with this joy, this nation.
Hata unaweza ukasema namna gani, George, unajuaje?
But whatever you can say, how do you know it?
Sikiliza, kwenye ulimwengu wa roho
You have to listen it from the spiritual realm.
ni mkakati wa shetani na waabudu shetani ndio wanayemwaga damu.
It is the plans of the Satan and those worshippers so that to shed the blood.
Wanaweza kalaumiwa watu viongozi, lakini nataka nikwambie
You can blame the leaders and the other people, but that is not.
hakuna, kuna mkakati wa kiroho unayetembea
There's a spiritual plans, just like it was to the Jews.
kama ilivyo kwa Wayahudi. Na ndio maana unaweza ukaona mapito yanapokuja hayaangalii kanisa.
And this is you can see. When the trials are coming, don't consider the church.
Mateso yatakapokuja hataangalia wameokoka.
When the persecutions come, don't consider whether you are born again.
Sasa usifikirie kwamba uko salama.
Don't think that you are so much safe.
Sikiliza, wakati Mungu ananipa ujumbe huu, ananiambia ziko nyakati za hatari, kawaambie watu.
Listen. When God gave this message, He told me that there are some danger times you have to tell people.
Watu wasipotaka kuomba, kuna vitu
If they don't want to pray, From that verse 4,
Hii inasema 14b sura ile ya 4 mstari wa 14.
the fourth verse 14.
Walakini ni nani ajuae kama wewe hukuujia ufalme kwa ajili ya wakati kama huu?
And who knows whether you have not come to the kingdom for such a time as this?
Yaani hapo ulipo, ili umewekwa ofisini, ofisi yoyote,
That means where you are, you are positioned to that office.
Mungu amekuweka pale kuwa mlinzi.
God has positioned you to be a guide.
Usikubali mambo mabaya yanaendelea ofisini kwako.
Do not accept the evil things taking place at your office.
Unaona rushwa inatembea,
You see corruption there.
unaona vitu vibaya vinatembea,
Some evil things are done,
wewe huwezi kusema lolote, lakini ni kuwafukuza wala rushwa wote.
and they speak nothing. But you have to chase all the people who are engaging in corruption.
Yaani lazima tuwafukuze, tunawafukuza kwenye magoti.
You have to expel them through the knees, prayers.
Sikiliza, wewe hutasema lolote.
Listen, you will speak nothing.
Au unaona kabisa mchawi kakalia kiti,
You can see that there is a sorcerer who was positioned to that chair.
amekalia kiti kwa uganga na uchawi.
He is positioned to that chair through the sorcerers.
Unamwangalia ofisini kwako, uone nyamaza.
You just look at your office. You just keep in silence.
Umewekwa hapo kwa makusudi na wakati wa Mungu.
You have positioned there for the purpose and the God's times.
Mng'oe mchawi huyo, mng'oe.
You have to uproot him. You have to uproot him.
Ndio maana hata kama wako wauaji wanaoua watu Tanzania,
This is why, if there are some killers who are killing people in our Tanzania nation, we have to put them openly.
lazima tuwaweke peupe. Tutawaweka peupe kwa maombi.
We have to put them openly through prayers.
Ndicho alichofanya Wayahudi Esther na Wayahudi wenzake.
This is what Esther and the other Jews did.
Wakasema tumweke peupe muuaji aliyepanga mpango kutuua.
They said we have to put open the one who has put plans to kill us.
Acha kulaumu.
Do not blame.
Mordekai na Esther hawakulaumu.
They did not complain to anybody.
Wakanyamaza.
They just kept silent.
Wakamwacha mfalme Ahasuero akae
They left the king as well to keep there at the palace and all the executive and the council.
na baraza lake na mipango yao. Wao wakasema Esther alipopata taarifa,
They said, Jesus got, when Esther got a message that the thought came at her.
wazo likamjia. Akasema, nendeni mkamwambia mjomba wangu, siku tatu hakuna kula wala kunywa,
He said, you have to tell my uncle, for 3 days neither eating nor drinking.
tusile wala kunywa, tubatilishe hayo mauaji.
You have not to eat or drink. You have to go against that killing.
Na huyo aliyepanga kutuua atundikwe mwenyewe.
And the one who was planning to kill us, he should be hanged there.
Kwa hiyo hata mauaji yanayotokea lazima tuingie kwenye maombi.
Therefore, those killings which are happening now, we have to enter in prayers.
Anayeua watu atundikwe mwenyewe,
The one who is killing people has to be hanged. He has to be hanged.
atundikwe mwenyewe. Na tuna mamlaka ya kuomba kuwafichua wauaji wote.
And we have the authority to pray so that we can put them open.
Sijui unanielewa?
Do you understand?
Sijui unanielewa?
Do you understand it?
Maana unaweza ukakaa unaanza kulaumu.
Because you can sit idle and then starting to complain.
Sisi kazi yetu tumepewa kuikamata nchi.
Our task is to cut this nation.
Tumepewa nchi hii.
We have given this nation.
Ikiharibika, Mungu anaangalia watu waliookoka kanisa.
If it will be spoiled, God is looking to the church.
Lazima tufike mahali tuambie mauaji sasa mwisho.
We have come to the position telling that there no more killing.
Kama rushwa hakuna, sasa mauaji mwisho.
If no corruption, no more killing.
Utekaji mwisho.
No more killing.
Kila mipango ya mibaya iliyopangwa juu ya nchi yetu mwisho.
Every evil plans against our nation, that is the end.
Sasa hebu tumalizie.
Let's end there.
Hebu tuangalie mambo ambaye baadhi ya watu walioyasahau.
Let's see some things that people have forgot.
Watu wamesahau kwamba ameokolewa, hilo nimezungumzia.
People have forgotten that they are saved.
Na sio hivyo, Esther alijitambua.
Not only that,
Ukisoma mstari wa 15 na wa 16.
Esther recognized herself. If you read from verse 14 and 15.
Hebu soma pale haraka haraka
Mstari wa 15 na mstari wa 16, Biblia inasema kwamba
hadi 16. Soma kwa sauti. Toa sauti yako kubwa.
Speak loudly.
basi Esther akawatuma ili wamjibu Mordekai, uende ukawakusanya Wayahudi wote waliopo hapa Shushani, mkafunge kwa ajili yangu, msile wala kunywa muda wa siku 3, usiku wala mchana, nami na wajakazi wangu tutafunga vile vile. Kisha nitaingia kwa mfalme kinyume cha sheria, nami nikiangamia na niangamie.
Unasikia mambo aliyosema Esther baada ya kuambiwa?
Can you see what Esther spoke after I was told about the
Alijitambua kwamba amewekwa pale kwa makusudi.
She recognized that she was positioned there for God's purpose.
Yaani Mungu hajakuokoa Tanzania hapa kwa bahati mbaya.
That God did not save you just for unfortunate way.
Hata pale ofisini ulipowekwa umewekwa kwa makusudi.
Even there at the office that you are working, God has positioned you purposely.
Sasa hivi watu ni wavivu wa maombi, hawaombi.
People are now no longer praying. They are so lazy in praying.
Hawataki maombi
They dislike prayers.
Hawataki kufunga.
They dislike fasting.
Hata tukiwaambia njoni kwenye maombi hawataki.
Though we tell them we have to come here for prayers.
Sikiliza kitakachokutokea.
Listen what will happen to you.
Kama utataka kuja kanisani kuomba,
If you need not to come to the church to pray, this is your word.
sikiliza, hili ni neno lako. Kama hutaki kuomba, hutabaki salama.
If you don't want to pray, you will not remain safely.
Kama hutaki kufunga, sisi wala hatukulazimishi.
If you don't want to fast, we are not forcing you to.
Wewe endelea kubugia.
You just go on eating.
Bugia tu.
You just go on eating.
Mwambie jirani yako ukitaka kubugia bugia tu.
If you just want to eat, go on eating.
Mwambie ukitaka kubugia kila siku wewe bugia.
If you want to eat, go on eating.
Wewe bugia, bugia, bugia tu, bugia tu.
Eat. You just eat. You just feed.
Hebu mtazame mwenzako. Mbona kuangalia?
Look upon your neighbor.
Mwambie hivi, umesikia maneno ya mchungaji?
Have you heard the words of the pastor?
Kama hutaki kufunga kuomba, wewe endelea kubugia tu.
If you don't want to fast, you just go on and feed yourself.
Jamani, haya mambo sio ya kulazimishana.
You know, these things are not the one to be forced.
Lakini nini kitakukuta?
But what will happen?
Yatakuja magumu
There are some difficulties to come while it is too late.
wakati umeshachelewa. Kwa nini tunaomba na kufunga?
Why are we praying and fasting?
Jamani, hili ni agizo, sio hiari.
This is ordination, it is a command. It is not a will.
Kama ufungi na kuomba,
If you are not praying and fasting,
unavunja agizo la Yesu.
that means you are breaking Jesus' order, a command.
Kwa sababu alisema, tusikilize maandiko tunapomalizia dakika hizi 10.
Because he said, listen to the scripture.
Mathayo 9 mstari wa 14 na 15, soma kwa sauti. Soma kwa sauti. Maana unaweza ukasema maneno ya mchungaji George.
Matthew,
Mathayo 9 mstari wa 14 hadi 15. Soma kwa sauti haraka.
Nasoma Mathayo 9 mstari wa 14 hadi 15. Biblia inasema, wakati ule wanafunzi wake Yohana wakamwendea wakasema, kwa nini sisi na Mafarisayo twafunga, bali wanafunzi wako hawafungi? Yesu akawaambia, walioalikwa harusini wawezaje kuomboleza muda bwana harusi akiwa pamoja nao? Lakini siku zitakuja watakapoondolewa bwana harusi, ndipo watakapofunga.
amen. From Matthew chapter 9, verse 14 to 15 says, why do we and the Pharisees fast, but your disciples do not fast? And Jesus said to them, can the wedding guests mourn as long as the bridegroom is with them? The days will come when the bridegroom is taken away from them, and then they will fast.
Huyo ni Yesu mwenyewe anasema.
That is Jesus himself speaking.
Kwa sababu wakati ule Yesu alikuwa anawazingira kwa ukingo wake na nguvu zake, anatembea nao wanafunzi.
Because Jesus was protecting and clothing them with his power, he was with them.
Alikuwa nao. Kwa hiyo utukufu wa Mungu ulikuwa unawazunguka wanafunzi.
Therefore, the glory of God was surrounding them.
Wanafunzi wa Yohana walikuwa wanafunga sana.
The disciple of John the Baptist were fasting.
Na sio hivyo, Mafarisayo nao walikuwa wanajua kufunga sana.
And also the Pharisees had a fasting.
Sikilizeni, wachawi na waganga wanafunga sana.
Listen. The sorcerers and the incanters are so much fasting.
Wakitaka kuharibu mtu,
If they want to destroy somebody, if they want to kill someone,
wakitaka kuua mtu, wanaamua kuacha kula.
therefore they ignore eating and drinking.
Wengine anaweza kaenda siku 7, siku 14 mpaka 40.
Some they can fast for 7 to 14 to 4 days.
Nilipata mchawi mmoja hapa.
I got one of the sorcerer here.
Akawa ananiambia, mchungaji, hapa hamna anayejua kufunga.
He was telling me, Pastor, here there are nobody who are fasting.
Sisi tunajua kufunga sana.
We know how to fast.
Na yule binti aliamua kuokoka, mwanzoni aliigiza igiza.
And that lady, she really decided to give her life to Jesus.
Niliwahi kueleza hiyo story hapa.
I once spoke to you one at that time.
Yule binti alikuwa anaweza kufunga siku 14 au mpaka siku 21, anakunywa maji kidogo tu kwenye kikombe.
She could fast for 14 to 21 days just by drinking a little amount of water.
Huyo ni mchawi.
That was a sorcerer.
Na aliigiza kuokoka,
She just imitated,
lakini kumbe alikuwa anafunga kutufungia sisi.
but she was fasting against us.
Kuna watu wanafunga kwa ajili yako kuzimu.
There are some people at the Hades who are fasting for you.
Nasikiliza, kama kuna kitu chochote ninachokizungumza cha kiroho, ukiona kuchoka na usingizi, ujue hapo umekamatwa kwenye ulimwengu wa roho.
You have to know that you are in captivity in the spiritual realm if you still sleeping.
Anajua ukisikia maneno hayo utapona.
He knows that if you hear this word, you'll be healed.
Ndio maana unasikia kuchoka,
That's why you feel so much tiresome.
viungo vyote vimepigwa pigwa na usingizi.
All the organs like being beaten and so much sleeping.
Umelala usiku kucha wote, saa Usingizi unatoka wapi?
You have been sleeping throughout the night.
Muulize jirani, kuona usiku kucha wote usingizi unatoka.
All the night you've been sleeping. Where is that sleep come from?
Ujue adui hapendi usikie kile.
You have to know that the enemy dislikes you to hear what I'm speaking.
Yule binti alifunga siku 21 na kunywa kikombe cha maji hapa.
Therefore, that lady had a fast for 21 days just by drinking a little amount of water.
Mimi nikaona nimepata mshirika mzuri.
I thought that I've got a very good church member.
Kumbe ni mchawi.
That was a sorcerer.
Ndio maana kuambia vitu dhahiri.
This is what I'm telling you, very open things.
Nilipokuja kuona naonyesha huyu, namuona huyu.
When I saw, I was revealed that.
Nikasema Mungu mbona anafunga sana?
I said, why is she fasting a lot?
Alinifundisha kitu Bwana Yesu.
He taught me, Lord Jesus.
Anaambia nyinyi msipofunga wenzenu wanawafungia.
He said that if you don't fast, the enemies are fasting against you.
Ndio maana watu wengine wamefungiwa miradi yao imebomoka.
And that's why some people, their business have been spoiled.
Wameharibika, magonjwa kila wakati na vitu vingine.
Diseases and persecution and afflictions.
Ni silaha ambayo anaitumia shetani pia.
It is a weapon that also the Satan used.
Na Yesu alisema
And Jesus said,
hawa wafungi kwa sababu mimi nipo,
they don't fast because I'm with them.
lakini nikiondoka hao watafunga.
But when I will be away out of them, they will fast.
Ndio maana Esther aliwaambia jamani, tufunge siku 3.
This is why Esther told the Jews that we have to fast for 3 days.
Tunapofunga sio tunamlazimisha Mungu atujibu.
When you have a fast, it doesn't force God to answer to us.
Tunajinyenyekeza kwa Mungu.
It's just to pour our hearts in humility before Him.
Ninapomalizia, kuna binti mmoja akaniambia, mchungaji, nimefunga 21 maji, nikaja baada ya siku 40 maji, sioni kitu, basi hata mimi nimeamua basi sifungi.
When I'm ending, there's a girl who came to me and said, I've been fasting a lot for more days, but I don't see the solution.
Wala Mungu hajanijibu, wala Mungu hajanijibu.
And the God hasn't yet answered me.
Nikamwambia, kwani nimesemaje Biblia unapofunga ndio unapata majibu?
I told her, if the Bible says that when you fast is where you get your solution.
Tunapofunga tunatafuta neema, upendeleo kwa Mungu, kuhurumiwa, tunajinyenyekeza.
That means when we fast, we are seeking for the grace to God.
Sikiliza, unaweza ukafunga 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 usione lolote.
You can fast and fast and fast, but you see no solution.
Ile ni hali ya kunyenyekeza mwili ili upate neema kwa Mungu.
That's just the way to make your body humble to God.
Ndio maana hapo alipofunga,
And this is why when they had a fasting, listen,
sikiliza, alipata neema Esther.
she got a grace, a favor.
Kwanza alimiminiwa nguvu ya Mungu.
She was powered by the power of God.
Uzuri wa kufunga ni huu,
You know, the goodness of fasting is
kwamba roho ya kutokuamini inaondoka.
that the spirit of unbelieving is casting.
Watu wengine wameingia kwenye mashaka waamini Mungu
Some people are worrying they no longer believe to God
kwa sababu hawana nguvu ya Mungu.
because they don't have the power of God.
Nguvu ya Mungu ikiondoka,
When the power of God is out of you,
ndio mtu unakuta anapeperushwa na mawazo.
it is where you can see someone has no standing.
Hata kama ametendewa miujiza akiwa anapeperushwa huko.
Well, some miracles are done to him, but he no longer believing.
Maana leo anaamini, kesho haamini.
We can see today is believing, tomorrow is no longer believing.
Lakini nguvu ya Mungu inakusababishia
But the power of God causes you
kusimama wakati wa majaribu na shida.
to stand firmly in trials and difficulties.
Jambo lingine, sisi ni taifa la Mungu.
Another thing, we are the chosen nation of God.
Tumechaguliwa na Mungu.
We have been chosen by God.
Kumbukumbu 7:6. Nitasoma kwa haraka haraka.
Deuteronomy.
Kwa maana wewe u taifa takatifu kwa Bwana Mungu wako. Bwana Mungu wako amekuchagua kuwa watu wake hasa zaidi ya mataifa yote walioko juu ya uso wa nchi. Unaweza kuona hayo maandiko.
You can see those scripture, Deuteronomy 7 verse 6.
Kwa hiyo acha kuogopa wachawi, acha kuogopa kifo, acha kuogopa chochote.
Fear not the sorcerers, fear not the death and everything.
Waliopanga kukuua watakufa wenyewe.
Those who have planned to kill you, they will be killed themselves.
Sikiliza, mimi nimeombewa sana hata kwenye mikutano tangu nilipoanza nalogwa kila siku.
Listen, people have prayed for me very much. Since the beginning of my ministry, they have cursed me a lot.
Yaani kulogwa, tunalogwa kila siku.
They have cursed me all the time, every day.
Lakini mbona sijafa?
But why am I not dying?
Kwa sababu mimi ni taifa takatifu.
This is because I'm a chosen holy nation.
Kwa hiyo hutalogeka ukikaa vizuri na Mungu.
Therefore, if you stay with God, no curse unto you.
Hata kama utaugua.
Though you be sick,
Ayubu aliugua, kwani alikufa?
Job was also sick, but he didn't die.
Alichaguliwa na Mungu.
He was chosen by God.
Acha kuogopa wachawi.
Fear not the sorcerers.
Shetani mwenyewe anatuogopa.
That Satan himself afraid of us.
Mapepo yanatuogopa.
The demons are afraid of us.
Na atakaye kugusa wewe, nataka nikwambie, yuko matatani.
And whoever touches you, I want to tell you, he is in trouble.
Hamani yaliyompata.
You just think of the Haman, what faced him.
Na ili andiko la mwisho nikupe.
And this last scripture I have to give you.
Zekaria 2:8.
Zechariah chapter 2 verse 8.
Anasema kwa maana Bwana wa majeshi asema hivi, ili nitafute utukufu, amenituma kwa mataifa wale waliowateka ninyi. Maana yeye awagusaye ninyi aigusa mboni ya jicho la Mungu. Hilo neno la mwisho, maana yeye awagusaye ninyi aigusa mboni ya jicho la Mungu.
That whoever touches you touches the eyes of God.
Hivi mboni ni ipi, ya ndani au ya nje?
What is the iris? Is it inward or the outward?
Wali. Ya ndani. Hiki cha ndani cheupe hiki. Yaani sawa sawa unamchokonoa Mungu. Yaani wewe mtu yote akija kukugusa ina maana ameingiza kidole kwenye jicho la Mungu.
It's like you piercing to the God's eye.
Unaona hicho kitu?
You can see that.
Awe mtu yoyote mbaya na kudhulumu na kufanyia vituko,
Whoever wicked man is doing evil to you, he will not stand firmly.
hataweza kusimama. Ndio maana Mungu aliweka agano na taifa la Israeli.
And this is why God set a covenant with the Israelites.
Shetani hana mamlaka, labda au ameruhusiwa na Mungu kwa makusudi maalum,
Satan has no authority, might be has been authorized by God for a special purpose.
kama kwa Ayubu.
Just like what happened to Job.
Kwa hiyo sasa kama kanisa tunatakiwa tutambue
Therefore, as a church, we should recognize it
kwamba Mungu ametupanda Tanzania
that God has set at Tanzania for this nation.
kwa ajili ya nchi hii. Mimi zamani hapo nilipokuja hapa Mtwara,
You know, a long time when I started to reside here in Mtwara,
kuna mtu mmoja akaniambia hutakaa kuhubiri popote pale,
someone told me, you'll never preach anywhere.
hutahubiri, labda mimi nitoke.
You'll never preach. Might be I go away of Mtwara.
Unajua nilienda kuomba kibali.
You know, I went to ask for the permission.
Unajua kinachotokea ni nini?
You know what happened?
Hatuwezi kushindana na mtu yote, usishindane.
We cannot contend against anyone.
Mimi nikasema hivi, wewe Mungu si ndio uliyeweka huyu
I said, God, are you not the one who has positioned him?
anayenikataza huyu kuhubiri?
Who is an obstacle for the preaching?
Sasa shughulika, shughulika.
Therefore, you have to deal with him. You have to deal with him.
Unajua baada ya muda, siku chache, anashikwa na hujumu uchumi.
You know, after some time, just a few days, therefore he was called.
Sikiliza, tuna mamlaka ya kusema chochote.
Listen, we have the authority of speaking anything.
Wale wanaoleta mauaji juu ya nchi, kuchafua, kuharibu utawala, kuharibu serikali, tumwambie Mungu.
Those who are bringing the destructions and the killing and destroying the administration, we have to speak to God.
Kama walivyosimama kina Esther.
Just like the way the Esther and the Jews did.
Tunakataa mamlaka za mauaji kila namna yote shetani aliyepanga juu ya kuharibu nchi.
We are against every authority of killing and the plans from the Satan.
Atundikwe mwenyewe leo.
He has to be hanged himself.
Hata yule anayekuinukia atundikwe mwenyewe.
He who is against you has to be hanged.
Aliyepanga kukufukuzisha kazi afukuzwe mwenyewe.
Who has planned you to be expelled out of your way, he has to be expelled.
Inawezekana umekaliwa vibaya.
Might be some people are against you.
Hata shuleni umekaliwa vibaya, wanakupangia ufukuzwe au chuoni ufukuzwe.
Even at your school, some people are against you, so that to be expelled.
Sikiliza, afukuzwe mwenyewe, kwa sababu wewe ni mzao mtakatifu.
Listen, he has to be expelled himself. Because you are the whole generation.
Umewekwa pale kwa makusudi kwa ajili ya kazi ya Mungu.
You have been positioned there purposely for the God's work.
Simama juu.
Stand up.
Inutosha.
You have the authority to speak to the Satan that it is enough.
Yule anayenitesa, anayetumika kunitesa sasa mwisho.
This is the end to one who is afflicting me.
Anayeniumiza sasa mwisho.
Who hurts me, this is the end.